Tuzungumze kuhusu Sudan. Nini kimetokea na nini kinaendelea hadi sasa? Sudan imekuwa katika machafuko tangu Aprili 2023. Makundi mawili yenye nguvu, vikosi vya wanajeshi wa Sudan na wanachama wa kikosi cha kijeshi, yani Rapid Support Forces, wanapigania udhibiti. Mapambano haya yameingiza nchi katika machafuko. Wahusika wakuu ni wawili. Wa kwanza ni jeshi la Sudan wakiongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan.
الأمن ووحدة البلاد، بما يمكننا من الانتقال الآمن للحكم.
Jeshi la Sudan ni jeshi la kitaifa na wanadai kuwakilisha uhuru wa Sudan. Na wa pili ni vikosi vya Rapid Support Forces. Hawa wanaongozwa na Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo ama maarufu Hemedti. RSF ilianza kama wanamgambo huko Darfur na ikabadilika na kuwa kikundi chenye nguvu cha kijeshi. Hali imefikiaje hapa? 2019, vuguvugu la kitaifa linaloongozwa na muungano wa raia, vijana na wataalam lililazimisha jeshi la Sudan kumwondoa madarakani aliyekuwa rais wa kipindi hicho Al-Bashir. Alifungwa jela na bado anasakwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu, yani ICC. Baada ya hapo ikaja serikali ya mpito. Makubaliano ya kugawana madaraka kati ya viongozi wa kiraia na jeshi yaliundwa, yakilenga mchakato wa mpito kuelekea demokrasia. Mapinduzi ya Al-Burhan na Hemedti mnamo Oktoba 2021, Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na naibu wake Mohamed Hamdan Dagalo, yani Hemedti, walifanya mapinduzi wakivunja serikali ya mpito. Walitoa ahadi za uchaguzi, lakini walizidisha mgogoro wa kisiasa wa Sudan. Hatua ya mwisho ilikuwa kutokukubaliana kuhusu kuunganisha RSF katika jeshi la kawaida. Pande zote mbili zilitaka udhibiti na mazungumzo yalivunjika na kusababisha vita hivi vya sasa. Lakini sasa nini kinaendelea? Jeshi la Sudan hivi karibuni limekomboa jiji la kimkakati la Wad Medani kutoka kwa RSF na kuashiria mabadiliko makubwa katika udhibiti. Wad Medani, mji mkuu wa jimbo la Jazira, ulikuwa chini ya udhibiti wa RSF tangu Disemba 2023. Kurejeshwa kwake kunaonekana kuwa pigo kubwa kwa umiliki wa eneo la RSF. Lakini athari zikoje? Makumi ya maelfu ya watu wamekufa na mamilioni wamejeruhiwa. Zaidi ya watu milioni 11 wamekimbia makazi yao na kutafuta hifadhi ndani na nje ya Sudan katika nchi kama Chad na Misri. Mamilioni ya watu wanakabiliwa na njaa kali kwa sababu ya mashamba, masoko na njia za usambazaji bidhaa zimeharibiwa. Huko Darfur kuna ripoti za mauaji ya kikabila, huku kukiwa na mashambulizi yaliyolengwa kwa jamii maalum, hasa kabila la Masalit. Mapigano yanaendelea katika mji kama Khartoum na eneo la Darfur. Hakuna upande unaoonekana kukaribia kushinda. Siku chache zilizopita, Marekani ilitoa taarifa kuwa RSF na wanamgambo wa shirika walifanya mauaji ya kimbari na kuwekwa vikwazo dhidi ya kiongozi wa RSF Mohamed Hamdan Dagalo. Antony Blinken alisema kuwa RSF ililenga raia kwa misingi ya ukabila, kufanya ukatili kama vile mauaji na unyanyasaji wa kingono. Wasiwasi wa kimataifa. Nchi kama UAE na Iran zimeshutumiwa kwa kuunga mkono makundi tofauti na kuifanya Sudan kuwa uwanja wa vita kwa maslahi ya kimataifa. Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada ya kibinadamu yanajaribu kusaidia katika juhudi za misaada, lakini juhudi hizo hazifadhiliwi vya kutosha na kuacha mamilioni bila chakula ama matibabu. Lakini kwa nini ujali kuhusu mgogoro huu? Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, hili ni moja ya janga baya zaidi la kibinadamu duniani. Mamilioni ya watu wanateseka na wanahitaji msaada. Iwapo Sudan itaanguka, ukosefu wa utulivu unaweza kuonekana katika nchi jirani kama Chad, Sudani Kusini na Ethiopia. Pande zote mbili zimeshutumiwa kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya kiholela katika maeneo ya makazi, ukatili wa kijinsia na kuajiri askari watoto. RSF haswa inahusishwa na mauaji ya kikabila katika eneo la Darfur. Kurudishwa tena kwa Wad Madani na jeshi la Sudan kunaweza kuashiria mabadiliko katika mzozo na uwezekano wa kubadilisha usawa wa mamlaka. Lakini hata hivyo, hali inabakia kuwa tete na uingiliaji kutoka nje unaendelea kuleta changamoto katika kupatikana kwa amani ya kudumu nchini Sudan.